Messenger Angel with a Rhapsody. We keep breaking barriers, setting new standards with the Messenger Angel.
Baraka za Mungu Baba ambaye kwa neno lake mbingu na nchi zinashikiliwa. Kwa neno lake aliamuru iwepo mchana, uwepo usiku, ikawa siku ya kwanza, ikawa siku ya pili. Tangu wakati huo usiku upo, mchana upo, siku inapita, siku mpya inakuja. Leo ni siku mpya. Atukuzwe yeye aketie katika kiti chake cha enzi, ambaye kwa neema yake ametupa hii siku mpya. Bila shaka umeamka salama, bila shaka uko kazini salama, bila shaka ni usiku kwako, basi umeshinda salama. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu inayokujia kila siku, imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody of Realities Kiingereza na pia Rhapsody ya Uhakika Kiswahili. Hii ni Sauti ya Rhapsody, jina langu Zawadi Machibya. Basi ujumbe wetu hii leo ni Agosti 20 mwezi wa 8 2028. Nitarejea hapo kunradhi. Agosti 20, 2025. 28, miaka mitatu mbele. 2025 Agosti 20. Ni mwezi wa 8 huu. Ujumbe wetu leo unasema hakuna kinachoweza kutuzuia. Hakuna kinachoweza kutuzuia. Neno la msingi katika ujumbe wa leo linapatikana kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 30 hadi wa 31. Mistari hii miwili inasema, akakaa muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa amepanga. Akawakaribisha watu wote waliokuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuyafundisha mambo ya Bwana Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Naam, katika ufafanuzi Mchungaji Chris anasema hivi: kuna wale ambao wamejiweka kinyume cha kanisa na injili ya Yesu Kristo. Hawa ni watu walio na roho ya mpinga Kristo. Wanapanga mkakati wa kuunyamazisha ukweli wa Mungu na kuwazuia wale ambao wanautangaza kwa ujasiri. Lakini hatuwezi kuwa kimya. Tumewekewa amana ya kuihubiri Injili katika waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 9 mstari wa 16. Injili ni ya thamani sana. Furaha ni kubwa sana kiasi kwamba hatuwezi kukaa nayo sisi wenyewe peke yetu. Haijalishi adui ana hasira kiasi gani. Hakuna sheria yoyote, hata kama ni mbaya kiasi gani, ama vitisho, mifumo au miundombinu yoyote mibaya inayoweza kutuzuia au kuukandamiza ukweli. Hawana nguvu ya kuzuia maendeleo au kukua kwa ufalme wa Mungu. Inatukumbusha maneno ya mtunga Zaburi, Zaburi ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4, ambayo mistari hii inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupia mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Hiyo ni Zaburi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Katika Isaya sura ya 54 mstari wa 17, Biblia inasema hivi, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Bwana Yesu alisema katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 kwamba nitalijenga kanisa langu wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa linasonga mbele na hakuna nguvu duniani au kutoka kuzimu inayoweza kulishinda. Kwa kadiri tunavyoendeleza mapigano kwa kupitia magoti yetu, hatuwezi kuzuilika. Huo ndio mkakati wetu, nguvu zetu na faida yetu. Upinzani unapoinuka, hatujali au kukata tamaa na kuogopa. Kupitia maombi tunapokea hekima ya kimungu, ufahamu na majibu. Tumeimarishwa na nguvu kwa Roho wake ndani yetu. Hubiri Injili katika siku hizi za mwisho bila kurudi nyuma. Kumbuka, mwaka huu tutakamilisha kuhubiriwa kwa Injili katika mataifa yote. Tunafanya kwa ujasiri Katika udhihirisho wa Roho na kwa nguvu. Hakuna chochote na hakuna mtu yeyote anayetukataza, atakayetuzuia au atakayetupinga. Hakuna mtu atakayetuzuia wala kutukataza. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa upendo, upendeleo. Asante kwa fursa, neema na nguvu ya kuhubiri Injili bila kuzuiliwa kwa ujasiri na imani. Katika udhihirisho wa Roho na nguvu, neno lako linashinda katika mataifa ya dunia na haki inatawala juu kwa wote. Watoto wako wamejaa furaha wanapohubiri Injili ulimwenguni kote leo, kwa ajili ya wokovu wa wengi, kwa jina la Yesu, amina. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17 na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4, Luka 18 mstari wa kwanza. Haleluya. Ujumbe wa leo unatukumbusha tena kwamba hakuna anayeweza kutuzuia kuhubiri habari za Yesu Kristo. Kama nilivyokuambia awali katika tafakari ya neno la Mungu kwamba dini yako unaweza kukaa nayo, lakini hakuna dini mbinguni. Kwa sababu Mungu hakuleta dini. Mungu alileta neno lake. Mipango yote ambayo inaonekana ya kujaribu kumtafuta Mungu, hizo ni njia za kibinadamu. Mungu kwa njia yake na utakatifu wake mkuu alionao alimtuma Yesu. Tuhubiri Injili, tuambie watu habari njema. Watu duniani wana maisha, inafika mahali wanafikia kikomo, lakini roho zao hazifi, wanahama ulimwengu huu, wanaingia katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtu anayezuia Injili au anataka kutuzuia kuhubiri Injili, bila shaka anajidanganya. Tumesoma katika neno la Mungu hapa kwamba yeye aketie juu mahali palipoinuka katika kiti cha enzi anacheka na kuwadhihaki. Kwa hiyo usitumie mamlaka yako, labda wewe ni kiongozi, unaweza kuwa kiongozi wa shirika, unaweza kuwa kiongozi wa taasisi fulani, unaweza kuwa kiongozi wa serikali, unaweza kuwa kiongozi labda wa jumuiya fulani, alafu ukasema hakuna kuhubiri Injili hapa. Hapana, hapana. Hatuzuiliki, hatuzuiliki. Yesu anahubiriwa tangu miaka 2000 iliyopita, na wakati huu hasa siku hizi za mwisho Injili inahubiriwa kila mahali. Usiseme kumekuwa na tukanisa kila mahali. Huo ni utimilifu, ni kutimia kwa habari ya kwamba Injili itahubiriwa kote duniani, ndipo ule mwisho utafika. Kwa hiyo wewe ambaye unahubiri Injili usikatishwe tamaa. Kuna wale ambao wanahubiri Injili kwenye mabasi, wengine wanahubiri Injili mitaani, kuna wengine wanahubiri Injili makazini, kila mahali. Mtu unayeonana naye huwezi kujua kama kesho utaonana naye tena. Mhubiri Injili. Hatuzuiliki, hatukatazwi, hakuna kitakachoweza kutukataza. Utukufu kwa Mungu. Kama una maswali, unataka ufafanuzi, unataka kufadhili Injili, usisite kuwasiliana nasi. Tuandikie alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.